Hizi ni taarifa za huzuni, taarifa za kusikitisha ambazo zimeweza kutufikia hapa mezani kwetu, ambapo tunaelezwa kwamba aliyewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa ya kifo chake imethibitishwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa hospitali ya taifa Muhimbili Aminieli Aligaesha, na kusema kuwa marehemu alikaa hospitali kwa siku 21 na kati ya hizo alikaa katika chumba cha uangalizi maalum yaani ICU kwa siku 3. Kamanda Shana aliwahi kuwa kamanda wa polisi yani RPC katika mkoa wa Pwani, Mwanza na Arusha. ACP Jonathan Shana amefariki akiwa afisa mnadhimu namba 1 katika chuo cha polisi CCP mkoani Kilimanjaro. Kumbukwe RPC Jonathan Shana ni miongoni mwa viongozi waliowahi kufanya makosa na kusamehewa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kuhamishwa vituo vyao vya kazi, ikieleza kuwa ni hatua ya kuboresha ufanisi wa kazi ndani ya mkoa wa Arusha, ambapo yeye Kamanda Jonathan Shana wakati huo alihamishiwa katika chuo cha polisi CCP kule mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa TAKUKURU Frida Wikes akahamishiwa katika ofisi za makao makuu, ikielezwa kwamba kiongozi mwingine aliyeathirika na uhamisho huo ni mkuu wa usalama wa mkoa wa Arusha. Lakini ikumbuke kwamba licha ya rais kuwasamehe, aliwapa pia onyo viongozi hao na kuwapa onyo la mwisho kwa kosa la kufanya kazi ambazo hajawatuma yeye. Mungu aipumzishe roho ya marehemu Jonathan Shana mahali pema peponi. Amen.